Ni Jumatatu ya tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri tunakutana kuna kurukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania. Kupitia hapa Toka Zamani TV, naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Nikukaribishe tena siku hii ya leo tupitie kwa pamoja kurasa za magazeti mbalimbali ya Tanzania kutazama kile ambacho kimepewa kipaumbele. Leo hii tunaanza udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Habari Leo. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka udhibiti Tanzanite, habari katika ukurasa wa pili. Atoa maagizo matano Benki Kuu, habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika CCM acheni kumshinikiza Rais Samia, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini serikali yazuia trafiki kufukuza bodaboda, habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni familia yasimulia mama na wanawe walivyouawa, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini Samia aombeleza kifo cha Profesa Baregu, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala yako ili upate kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo 10 ya Samia, ni maelekezo kuhusu biashara, madini, uwekezaji, adokeza biashara ya sarafu za mtandaoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na hapa gazeti la Mwananchi limeandika mambo 10 ambayo yameguswa na Rais Samia. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni ndugu aeleza tukio zima la mauaji ya mama na mabintize, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika wakulima wafunguka kero kilimo cha alizeti, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Imani mustakabali wa mahujaji Tanzania kujadiliwa baada ya zuio la Saudia, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Profesa Mwesiga Baregu aacha simanzi nchini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kodi za laini ya simu majengo kutikisa mjadala wa bajeti ya habari katika ukurasa wa pili. Lakini kwa nini suala la taulo za kike ni mjadala, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Mwananchi pia limeandika vita ya siku 6 uhasama wa Israel na mataifa ya Kiarabu, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika Samia atikisa Mwanza, mamia ya wananchi wajitokeza barabarani kumlaki katika ziara yake ya siku 3 kuzindua miradi mikubwa ya maendeleo. Awataka wamachinga bodaboda mamalishe kuchangamkia fursa tele zinazoendelea kutolewa na serikali ili wajikwamue. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika waziri mkuu aibua mbinu uokoaji wa bilioni 474. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Samia amlilia Profesa Baregu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika makamu wa rais Zanzibar ahidi msaada wa masuala ya kisheria, habari inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako gazeti la Uhuru ili usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika hofu ya Watanzania kuwa walevi yaibuka, ni kwa serikali kupendekeza kupunguza ushuru wa bidhaa kwenye bia. Wanaharakati wasema wengi watalewa kupindukia, kutasababisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza na ajali. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika Rais Samia ataka riba ya mikopo ishuke, habari katika ukurasa wa 4. Lakini CCM yakemea matamko ya viongozi wa upinzani, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kifo cha Profesa Baregu cha liza wengi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Jipatia nakala yako gazeti la Majira ili usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Samia ashtukia upigaji wa mabilioni ni ujenzi wa jengo la Benki Kuu, aliweka kiporo sakata. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Jumatatu ya leo limeandika ni wiki ya kuijadili bajeti bungeni, habari katika ukurasa wa pili. Wasomi wamlilia Profesa Mwesiga Baregu, habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe.
Nipashe limeandika mwanafunzi wa darasa la 4 ajinyonga kwa kamba nyumbani kwao, habari katika ukurasa wa 4. Anayetuhumiwa kubaka mtoto wa miaka 10 Zanzibar nusurika kifo, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Michezo limeandika Morocco wapigia hesabu pointi 12 Namungo, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika madini yatatuinua, Rais Samia asema mtambo wa kusafisha dhahabu wenye thamani ya bilioni 12.2 utailetea nchi fedha za kigeni kupitia tozo, ushuru na mrabaha. Mtambo huo ulizinduliwa jana jijini Mwanza, utazalisha ajira za moja kwa moja 120 na zisizo za moja kwa moja 400. Sekta ya madini inakuwa kwa kasi baada ya kuongeza sekta ya madini inakuwa kwa kasi baada ya kuongeza mapato ya madini kutoka bilioni 168 kwa mwaka 2018 hadi bilioni 528 mwaka 2020. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari azindua jengo la BOT kanda ya Mwanza. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, sasa ni zamu ya alizeti, waziri mkuu asema lengo ni kuhakikisha nchi inaondokana na uagizaji wa mafuta ya kula. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Katibu mkuu Maji asisitiza matumizi ya mfumo jumuishi. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini vijana watakiwa kuacha utegemezi kwa wazee. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika wajue masuperstar 10 waliofariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Habari ni katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari michezo kimataifa limeandika, je, Cristiano Ronaldo ndiye mchezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya bara la Ulaya? Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa magazeti ya michezo na burudani. Ninalo gazeti la Champion lenyewe limeandika kwa milioni 800 Yanga yatua kwa striker wa mabao, amefunga mabao 29 katika mechi 23 msimu huu, ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Ethiopia. Champion limeandika AC Vita kwa Juma, Yanga wamepata mashine, lakini aliyeua Malawi anawindwa na Yanga. Habari katika kurasa za ndani. Kisa Edward Manyama, Simba waifuata Azam, Kabangu na wasubiri Simba tu nije. Yanga yatua Stars ya zoa striker. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatatu. Champion limeandika Mtunisia huyu Kagere ni mtu haswa. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Tumalize udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga ipora Mazembe kiungo, ni fundi wa mpira, ateta na Mwanaspoti na kuanika kila kitu. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika tatizo la ajibu ni hili tu. Tatizo gani hilo? Jipatie nakala yako gazeti la Mwanaspoti. Niyonzima ashindwa kujizuia, Simba wako moto. Habari inapatikana pia katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Kibu aliamsha Stars, habari katika ukurasa wa pili. Simba Yanga kazi ipo. Kwa nini kazi ipo? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa undani zaidi. Euro 2020 leo Jumatatu, Hispania vs Sweden. Mechi hii inachezwa saa 4 kamili usiku Seville, Hispania. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Sancho bado kinawaka huko, Ramos huyo Man United, dili la Mbappe limeiva Madrid. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti pia linalo toleo maalum la TFF ambalo lipo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia unaweza kuchangia kwa ulichokisikia siku hii ya leo kwa kuandika comment yako kwenye eneo la comment hapo chini. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.